Niweze kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru sana madiwani wenzangu mlionipa kura za kishindo. Mimi nasema nawapenda wote. Waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa kunichagulia Mheshimiwa makamu mwenyekiti, mimi niwashukuru sana kwa kura mlizompa. Najua mmefanya jambo jema. Lakini pia kwenye zile kamati, wakati nakwenda kuona matokeo hapa, nimeona wote ni sehemu ya uwajibikaji kama vile madiwani wengine. Mungu awabariki sana mliokwenda kuchaguliwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo kwa uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya TUNDUMA namuombea akatumike sawasawa na kusudi aliyoteuliwa na Mheshimiwa Rais, na Mungu aombe afya njema. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru watumishi kwa kipindi hiki cha miezi 4 ambapo sisi madiwani tulikuwa bado hatujachaguliwa. Taarifa yenu mmeileta hapa, imani yangu mmekuja mmetupa. Kwa umoja wetu sasa na sisi tunaanzia hapa, na waombeni watumishi twende tukachape kazi pamoja na madiwani hawa. Nirudie maneno aliyokwenda kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia mkurugenzi pale mwanzo alisema, lakini pia katibu wa Chama cha Mapinduzi pale mwanzo kwenye hotuba yake alisema, lakini pia katibu wetu tawala pia naye pale mwanzo alisema. Amesema neno moja tu, anaomba ushirikiano kati ya madiwani na watumishi, tuwe kitu kimoja, tubebe zana moja ya kufanya shughuli za maendeleo ndani ya mji wa TUNDUMA. Ombi hili kama mwenyekiti na mimi niungane na viongozi hawa kuwaomba waheshimiwa madiwani na watumishi wote wa halmashauri ya mji wa TUNDUMA, letu ni moja, twende tukafanye kazi katika hali ya umoja wetu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wana TUNDUMA. Lakini pia najua changamoto haziwezi kupatikana kukosekana. Niwaombe katika hali ya umoja wetu, tunahitaji kufuata misingi ya sheria, kanuni na taratibu, lakini katika nafasi ya diplomasia ya hali ya juu sana, ili tuweze kufikia malengo tunayohitaji. Niombe waheshimiwa madiwani wenzangu, tushirikiane, tuwe kitu kimoja ili tufanye kazi katika hali ya umoja wetu. Lakini pia katawala ni kuomba, juzi yamejitokeza matatizo ndani ya hali ya mji wa TUNDUMA. Kwangu kule karibu nyumba 30 zimekwenda kuathirika. Lakini pia Chapwa tatizo hilo lijitokeza, Chipaka pamoja na Muungano. Jambo hili twende tukalitazame katika hali ya umoja wetu ili tufikie malengo ya kusafiri pamoja na wananchi wetu. Niombe sana katika hili. Lakini chukua nafasi hii kwa wananchi wa mji wa TUNDUMA, wale ambao walikuwa ni majirani, kwa wale ambao walikwenda kupata adha hiyo. Kiongozi, walifanya mikutano, walichangishana, wakapata walichokipata, wakaenda kuwasalimia ndugu zao. Mkurugenzi, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini kwenye jambo hili na wewe ulikuwa sehemu ya mwathirika, kwa maana kwamba shule ya sekondari Mwaka Kati, shule ya Chipaka ilikwenda kupata matatizo haya, lakini pia na wewe nikupe pole hii. Niwaombe waheshimiwa madiwani, mimi Mlimba ni binadamu kama ninyi. Watumishi, mimi Mlimba ni binadamu kama ninyi. Ni kimoja tu, nimekuja kufanya kazi pamoja na ninyi. Kama itatokea mtanitenga, basi nitajua kuna sababu hapo. Kama hamtanipa ushirikiano, nitajua hapo kuna sababu. Ukinipa ushirikiano uliokomaa, tafasiri yake na mimi nitajifunza jambo ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi wa mji wetu. Niombe sana katika hili, nimekuja kufanya kazi, madiwani wamekuja kufanya kazi, watumishi wameletwa hapa kuja kufanya kazi, na waombeni tushirikiane. Lakini DC amesema tufikirie kwenda kuongeza mapato Ile 5.2 bilioni ikiwezekana tusonge mbele zaidi. Na mimi Mlimba nakubaliana, maana tunapokuwa na mtaji tutakwenda kutoa huduma safi kwa wananchi wetu. Imani yangu ni kwamba tukishirikiana pamoja tutavuka haya malengo, tutaweza kufikia kitu tunachokihitaji. Lakini nikupongeze sana mkurugenzi kwenye suala la utatuzi hapa umezungumza. Mimi niseme kitu kimoja, pamoja na kwamba tunahitaji kwenda kutegemea kodi na mchango, lakini bado tunahitaji kuwa na maono ya kuwa na miradi ambayo itakwenda kutupa chochote ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Jambo hili umelifanya, umesema hapa, lakini pia na sisi kama madiwani tutazidi kulifikiria hili kwa umoja wetu ili tuweze kufikia malengo na kuweza kupunguza kero kwa wananchi wetu wa mji wa Tunduma, kila siku kodi, kila siku michango, kila siku nini. Imani yangu tutaijenga halmashauri yetu inayokwenda kujitegemea kwa nguvu kubwa. Waheshimiwa madiwani, nihitimishe maneno yangu, narudia tena, na waombeni madiwani, tumekuja kufanya kazi, na waombeni ushirikiano tuweze kufanya kazi pamoja na watumishi. Narudia tena maneno yangu, na waombeni waheshimiwa madiwani, tumekuja kufanya kazi, tufanye kazi pamoja na watumishi. Na waombeni watumishi, mmekuja hapa, madiwani mmepata, na waombeni tufanye kazi katika hali ya umoja wetu. Akiwepo mwingine atakayekwenda tofauti na sisi, itakuwa ni kitu kingine tofauti. Tofauti zetu tutazimaliza kwa mujibu wa vikao na taratibu husika. Asante Mungu, mkurugenzi ni msikivu, nimefanya naye kazi kwa kipindi kilichopita, nilikuwa diwani na mfahamu tafasiri yake, tutamaliza kila mambo kwa diplomasia ya hali ya juu. Baada ya kusema haya, nifikie mwisho kwa kuwaombeni wanatunduma ushirikiano wenu kubwa, lakini kama chama nanyi tunapokwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, naombeni sana ushirikiano wenu, tuwe pamoja, mtuangalie vijana wenu ambao mmetutuma hapa, msiogope kutuita, maana lengo letu ni moja. Baada ya kusema haya, niseme katika siku ya leo nimeahirisha kikao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.